Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi bora katika chaneli yake ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Na leo tukiwa katika studio bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na taaluma zilizokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Na leo tukiwa katika studio bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan tutakuletea maalumati yaliokuwa bora kabisa, lakini tufahamu kipindi chetu kinakwenda kwa tetu ya Ijue Afya Yako. Ijue Afya Yako ni kipindi ambacho kinakujia kila wakati, endapo tu utakapokuwa katika chaneli hii maalum, basi utapata kujua afya yako na utaweza kujua ni mambo gani yakikukwaza au yakikusumbua au yakikukabili na namna gani ya kuweza kuyaondosha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Na kueleza hayo ili uweze kupata nukta hizo mbili kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hivyo vitu viwili ukiviweka sawa hakuna linaloshindikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na inshallah, kabla ya yote, kwanza leo katika kipindi hichi, maana kipindi cha leo ni cha moto, na kama kilivyo cha moto lazima tukipeleke kwa umoto moto. Kabla ya yote, kwanza naomba nimsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, na baada ya kumsalimia tujue ni jambo gani zuri ambalo tumekuletea katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hii ni baada ya shughuli za hapa na pale tukiwa maeneo mbalimbali, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Tayib. Mbali mbali. Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Lake neno ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mtazamaji, bila kupoteza wakati, leo ni moto moto na umoto umoto wa leo tutakwenda nao kama ilivyo ada na kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji, katika kipindi chetu leo tunakwenda kuiona ni namna gani ambavyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutujalia siha iliyokuwa bora na namna gani tutaweza kufikishia neno kubwa na neno ambalo litakaloweza kuishi nalo miaka mingi sana, na lisiishie tu hapa hapa, hapana, bali na hata kama ukiwa na kalamu na karatasi yako ni vyema kabisa kunakili na kunukuu maneno haya ambayo atakayeleta kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika Ijue Afya Yako, ni kitu gani ambacho kitakachokuwa kinaendana na wewe, na insha Allah nami nitakifuatilia vizuri sana. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nina mazungumzo na wewe ambayo haya mazungumzo kwa uchache naamini mimi pamoja na ndugu mtazamaji tutakuwa tunanufaika na kustafidi kwa hali ya juu kabisa kunako kujitibia na kujua aina hizi za tiba zipo katika mfumo wa aina gani na aina gani.
Yalla. Sah. Sah.
Lakini kabla ya yote, naomba kwanza unisikilize kwa umakini, alafu hapa ndio utajua ni wapi ambapo utakapoweza kushuka na kuingia katika jambo lako moja kwa moja biidhnillahi alkarim.
Sah. Tayib.
Inshallah tunaona katika duru za kidaktari, lakini tukiacha mbali kwanza katika duru za kidaktari, ulimwengu wa sasa tunatumia dawa nyingi sana, hasa hasa hii miti shamba katika kunusuru na kuondosha madhara na maradhi katika miili na afya zetu.
Sahih. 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 Sahih.
Lakini wapo watu ambao wanatumia dawa lakini wanakuwa kama zishakuwa hazina msaada tena, wakitumia ni kama wanaona wanakunywa maji au wanakula tu ili mradi kula, lakini hazina manufaa wala hazina msaada kwao. Hivyo basi leo nataka kufahamu kwa uchache sana au kwa wingi sana ambao mimi na ndugu mtazamaji tuelewe kwa kina zaidi. Kuna tofauti mkubwa sana wa hizi tiba.
Sah.
Kwa hiyo hizi tibi kwanza tunataka kufahamu zimegawanyika kwa aina ngapi, kwa sababu wapo watu ambao ni matabibu lakini huu utabibu wao uko vipi?
Sahih.
Hapa leo nataka tufahamishe, kwa sababu wapo watu ambao wataenda kwa mtu shekhe au daktari, mimi nimekuja, lengo langu kubwa kutibia maradhi moja mbili tatu.
Sah.
Akishasikia tu ni maradhi, kwa mfano UTI, atachukua tu kwa kukariri, lakini sio kujua na wala kutokujua tofauti wa hili jambo liko hivi na hivi na hivi. Yeye akishasikia tu ni UTI, basi moja kwa moja ni dawa fulani, lakini kumbe hajajua kuna chanzo ni nini, au hajafanya utafiti wa ile tatizo lake lina muda gani.
Sahih.
Sasa hapa mimi nataka kuanza hapa hapa kwa huu mwanzo wangu ambao nimeuanza, nataka tuweze kubawabu, alafu mimi najua huku mbele utaenda vizuri na utatufundisha mimi pamoja na ndugu mtazamaji biidhnillahi alkarim.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Tayib, naam.
Ni kweli kabisa kumekuwa na wimbi la watu wengi sana ambao wao wanadai wanafanya tiba,
Naam. Hakika.
lakini ukiwafuatilia kwa uzuri kabisa wale watu utabaini hakuna wanachojua katika tiba ila ni Porojo tu, na ni kwa sababu watu wengi sana hawajui namna ya kutofautisha ni yupi ambaye anayeifahamu na kuijua hiyo tiba na ni yupi ambaye asiyeifahamu wala kuijua hiyo tiba.
Tayib.
Hapa ndiyo penye changamoto kubwa kabisa.
Tayib. Hakika. Naam.
Na mimi hapa mkononi mwangu nina kitabu hiki kinaitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attar. Kitabu hiki kimeandikwa na mwana wa chuoni, huyu ni al-Ustadhu Doktor ambaye ni Abdul Basiti Muhammad As-Sayyidi.
Tayib.
Huyu yeye ni ustadhu tahlili tibiyati bilmarkazi alqaumiyi lilbuhuthi, lakini kadhalika yeye ni udhu lmajlisi alala lishuuni lislamiyati, lakini kadhalika yeye ni raisu majlis idarati hayati lijazi lilmi lilqurani wassunna.
Sunna. Allahu akbar.
Huyu ni mwamba, ni alustadhu doktor, profesa huyu.
Naam.
Mwamba huyu katika kitabu chake hiki Tisuna Ashaba, baada tu ya muqaddima anasema fa innal a'shaba tibiyata laysat aqrasan sihriya. Anasema hakika al-a'shaba tibiya, kwa maana hii mimea ambayo ndani yake imefanyiwa tafiti ikabainika ina uwezo wa kutibia maradhi ya aina mbalimbali.
Naam.
Anasema laisat aqrasan sihriya, basi mimea hiyo siyo mambo ya kichawi.
Hakika. Naam.
Leo kuna watu wapuuzi na wajinga wasiojua kitu, akiona umechukua mti fulani na mti fulani au majani fulani na majani fulani au mfupa wa mnyama fulani na mnyama fulani, yeye tafsiri yake pale haraka sana anasema sihri hiyo.
Naam.
Subhanallah, unabaini kabisa hawa ni watu ambao hawana wanachojua katika fani husika.
Allahu akbar. Tiba.
Mtu mmoja alinieleza kitu kimoja cha maana sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Huyu mwamba yeye alikuwa anafanya fani yake ya masala ya tiba, lakini kuna watu walikuwa wanamshambulia sana na kumtukana, ila yeye akawa hawajibu wala hana mpango nao, yeye anaendelea tu katika shughuli zake. Akaulizwa, je, bana, mbona wewe unatukanwa sana lakini hawa wanaokutukana huwajibu? Akasema, naam, sina haja ya kuwajibu watu ambao fani hii nilokuwa nayo mimi wao hawana. Yani mimi iwe kazi yangu namjibu mtu anayejua fiqhi, alafu namjibu katika swala la nini, la tiba. Yani huyu tiba yenyewe ni zero, hana anachojua, alafu mimi nikae natoa mishipa yangu ya shingo kumjibu mtu katika swala la tiba, wakati maarifa ya tiba yani ni 0.0, hana maarifa ya tiba.
Ha.
Huyu namjibu nini sasa huyu?
Kuna cha kumjibu.
Yeye anaiongelea tiba kwenye fiqhi, anaiongelea tiba kwenye hadithi, anaiongelea tiba kwenye aya za Qur'an, tena matini na tafsiri.
Allahu.
Hajui hata fani ya tiba namna ilivyo. Huyu unamjibu nini sasa?
Hakuna cha kumjibu shekhe.
Ni kumpotezea tu, apigepige makelele, alafu huku msafara unakwenda.
Kabisa. Hakika naam.
Ndio kuna msemi mmoja anasema alqawafilu tasiru walkilabu tambah, msafara unasonga lakini na majibwa yanaendelea kubweka, wala hayaziwii msafara.
Unamsonga. Inaweka. Naam.
Msafara unaendelea na majibwa ya bweki atakavyobweka, bado watu wako katika msafara wao kama kawaida.
Msafara. Naam.
Sasa mwamba huyu ni al-ustadhu doktor.
Tayib.
Mwamba huyu profesa anasema hakika ya mimea ambayo mimea hiyo ndani yake ina masala ya tiba, laisat aqrasan sihriya, si masala ya kichawi, yani havijazukazuka. Watu wamekaa wakatafiti wakapata kubaini makubwa yaliyo katika mimea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa ta'ala. Naam.
Kisha akasema wala shuudhatan ghaughaiya, na wala sio uzushi wa kizushi ambao labda vitu vimezushwa zushwa.
Masala ya tiba siyo uzushi, bali kwa wale ambao maarifa ya tiba hawana na kibaya zaidi hawataki kujifunza maarifa ya tiba, ndio anaweza kuongea vya hovyo hovyo.
Hovyo hovyo.
Kwa hiyo twende sambamba sasa, al-akhi, nakuja kujibu maswali yako biidhnillah.
Inshallah.
Msikilize al-Ustadhu Dr. Abdul Basit Muhammadu As-Sayyidi Mwamba anasema bal hiya ilmun yutaallamu, bali hii masala ya mimea, mmea huu ukiunganishwa na mmea ule tunapata nini? Mfupa wa mnyama huu ukiunganishwa na manyoya ya mnyama yule tunapata nini?
Tunapata
Anasema mwamba huyu, bal hiya ilmun, bali hii ni nini? Ni ilmu yutaallamu, ilmu ambayo husomeshwa, hufundishwa watu katika ilmu hiyo ili waweze kuyajua yaliokuwa bora katika masala mazima ya kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
elimu kusomeshwa wa taala. Naam.
Sasa wewe huna hata nukta katika fani hii, alafu unataka utie kasoro. Ndio watu walivyo sasa hivi, yani mtihani. Ukimuuliza wewe ambaye unaitia kasoro, fani yako ni ipi? Tiba unaijua? Anakwambia mimi sijui kitu katika tiba. Sasa unatiaje kasoro usichokijua? Ndio jamii ya sasa ipo katika mtihani huo. Huu ni mtihani mkubwa. Waqad istamarra irtibatu lilmiyu at-tib, lakini kadhalika anasema na umeendelea. Waqad istamarra irtibatu alami, hakika umeendelea kadhalika ulimwengu wa kimatibabu wa saidala, lakini kadhalika na ulimwengu wa saidala. Tukizungumzia asaidala tunazungumzia famas, lakini kadhalika vile vile na mauzo ya dawa zenyewe.
Naam,
Ulimwengu sasa hivi umeendelea. Ukienda Muhimbili utakwenda kununua madawa baada ya kutambulika maradhi yako, hutibiwi bure, lazima utoe fedha katika maradhi ambayo yaliyokusibu.
maradhi yako hakika fedha.
Al-Ustadhu Doktori anasema toka mwanzo asaidala watu walikuwa wanafanya katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Tena anasema katika hali ya namna hiyo, anasema baadhihima bibadhin, yani ilikuwa ni fani ambazo zimeshikamana zenyewe kwa zenyewe, fani ya tiba na fani ya uuzaji wa dawa zenyewe, ilikuwa ni fani hii moja, zote zimewekwa katika mahala pamoja.
Dawa moja
Tena mundhu qadimi lazali, toka muda mrefu kabisa, inda alqudamai lmisriyin, na hasa kwa walioendelea miongoni mwa wale wa Misri wa zamani, walikuwa wanafanya matukio kama hayo, walhadarati alqadima, lakini kadhalika na hata hawa ambao wameendelea hivi sasa kwa kuchukua yale maalumati ya wapi ya zamani, ndiyo wameyafanyia maboresho na kwa sasa yakaitwa ni mambo ya maendeleo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
zamani, Ya zamani, maendeleo wa taala.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri ili tuweze kupata kwa nini watu wengi wanaweza kufanya tibi lakini wakawa si katika watu wenye maarifa ya tiba, na ni ngumu sana kuwabaini kwa sababu kila mmoja ananadi kwa namna anavyonadi.
Naam. Maarifa tibi. Naam.
Labda utulize akili ndio unaweza kubaini hapa ni mahala salama na hapa ni mahala penye porojo nyingi.
Tena hapo doktor, bila kukosea, ukitaka kumfahamu mtu namna hiyo, tunabaini sana katika baadhi ya watu wanaokwenda.
Naam, sah.
Kuna mwingine anapokusikia unazungumza hivi, hasa kwa wewe kama doktor, unapita vizuri, yeye ana kazi yake ni kunakili na kukopi, baadaye na kupesti sehemu nyingine, alafu anaanza sasa na yeye kutoa fatwa zake, tiba, yeye daktari mkubwa, na moja kwa moja anaanza kutibia, kumbe hana tafani hiyo.
Sah. Kuhusu tiba, aiwa, ni hatari sana al-akhi Sheikh Ahmad.
Ndo mtihani unaokuja hapo. Naam.
Lakini kadhalika walhadarati alqadimati min Ighriqiya, lakini kadhalika warumania, lakini kadhalika tunasema min Ighriqi warumania, lakini kadhalika ya masala yanakuwa kutoka katika Ighriqiya, ulimwengu wa Kilatini, sawa, warumania na ulimwengu wa Kirumania, wa hadarati lhindia na India ya sasa, amba watu wameendelea sana katika masala ya tiba, yani vidonge unavyokula ni mimea au vinatokana na wanyama, fahamu hicho kitu.
Naam. Naam. Sasa.
Basi kadhalika nasi vile vile lazima kuwe na maalumati kutokana na mimea hiyo na baadhi ya wanyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mimea, wanyama. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Anasema bwana mkubwa al-ustadhu duktur, anasema fakana tabibu huwa almushakhisu lilmaradhi walmualiju lahu walbahithu ani dawai. Akasema mwamba fakana tabibu, basi amekuwa daktari au mtabibu alokuwa bora, huwa almushakhisu lilmaradhi, ni yule mtu ambaye anayefanya kazi ya kuyatafiti maradhi yenyewe.
Maradhi.
Lazima uwe ni mtu ambaye mtafiti wa maradhi. Yaani ukiambiwa haya maradhi ni maradhi ya typhoid, lazima ufanye tafiti nini vyanzo vya typhoid.
Typhoid hakika.
Lakini baada ya kujua vyanzo vya typhoid, kadhalika ujue hii typhoid ina aina zake, lakini kadhalika ujue ina hatua zake, na ujue kwa hapo ilipofikia imefikia hatua gani.
Zake. Naam. Gani?
Wewe ndio utakuwa tabibu ambaye ulikuwa bora kwa mujibu wa mwamba huyu Profesa al-Ustadhu Doktor. Mwamba anasema fa inna tabiba huwa almushakhisu lilmaradhi, hakika daktari au kadhalika mtabibu alokuwa bora ni yule ambaye anayefanya tafiti za kina kabisa dhidi ya maradhi ya aina mbalimbali.
Mbalimbali. Naam.
Walmualiju lahu, baada ya kufanya tafiti sasa anafanya nini? Anayatibia hayo maradhi kwa kadiri ya namna yalivyo maradhi yenyewe, kwa kadiri ya namna ambavyo hatua zake, kwa kadiri ya aina ya maradhi yenyewe namna yalivyo. Huyu ndiyo anaitwa at-tabib, kwa maana mtabibu aliyokuwa bora.
Bora.
Lakini walbahithu ani dawa, lakini kadhalika na mtabibu aliyokuwa bora ni yule ambaye anafanya tafiti katika kutafiti madawa ya aina mbalimbali.
Naam. Mbalimbali.
Huyu ni al-ustadhu doktor ambaye yeye ni raisu jumuiyati ijazi lilmi lilqurani wassunna.
Naam. Fil Qur'ani wa sunna.
Mwamba huyu anapita katika fawaidi hizi. Lakini walmustakhlas, lakini kadhalika lazima kuwe na vitu vinavyoitwa almustakhlas. Almustakhlas maana yake ni ile bidhaa yenyewe inayotokana na wewe kujua maradhi, kisha baada ya hapo ukatafiti yale maradhi, kisha baada ya hapo ukatafiti dawa.
Naam.
Sasa unakwenda kupata bidhaa inayotokana na ile tafiti uliyoifanya. Walmasna, lakini hauishii katika bidhaa, pia na ile kile kiwanda chenyewe au ile sehemu yenyewe ambayo wewe unaandalia zile dawa zako.
Ndio dawa zako.
Tabibu ndo anakuwa hivyo, kwa maana mtabibu alikuwa bora ndo anakuwa hivyo. Walwasfu liljuraat, lakini kadhalika vile vile na kujua kiwango cha hiyo dawa yenyewe inatumikaje, inatumika kwa kiwango gani ili ikalete natija isije kuwa na madhara biidhnillah.
Dawa yenyewe.
Lakini kadhalika walmubayinu lilfawaidi walmadar, lakini kadhalika na awe mtu ambaye anajua kubainisha faida ya dawa hii na madhara yake, side effect yake ikijitokeza inakuwaje, ili mtu anapotumia ikamtokea ile side effect iwe ni haraka zaidi kubaini kwamba hii dawa imemkataa huyu mtu fulani, kwa hiyo haraka aache, asiwe anaambiwa endelea tu endelea tu wakati anapata madhara.
Madhara yake. Aache madhara.
Mtabibu aliyekuwa bora ni yule ambaye anayejua madhara na faida ya ile dawa ambayo yeye ameiandaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dawa. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Anasema mwamba hatta jaat alhadaratu lislamia, mpaka pale ambapo ulipokuja sasa ulimwengu wa Kiislamu. Sasa unaona majambo haya. Wakati huu tulikuwa tunazungumzia kwa Wayunani huko na tunazungumzia kwa Waroma huko, lakini ulipokuja ulimwengu wa Kiislamu sasa, fakana ulamau lmuslimina awwala man fassala baina ilmai atibi wasaidala, basi ukawa ulimwengu wa Kiislamu Wakawa yani ulamau lmuslimin, wakawa viongozi au wanailmu wa Kiislamu, yani wanavyoni wa Kiislamu. Awalu man fassala, ndio watu wa mwanzo ambao waliotenganisha baina ya ilmu ngapi?
Mbili.
Mbili. Atib, ilmu yenyewe ya tiba, wasaidala, na ilmu ya madawa, wakazitofautisha.
Sawa sawa.
Sasa tiba anafanya nini, lakini kadhalika na huyu wa madawa anafanya nini?
Anafanya nini
Wanavyoni wa Kiislamu ndio walikuja kuzitenganisha baina ya hizi ilmu mbili.
hizo? Mbili.
Wahaddadu wadhifata kulli minhuma, na wakaweka mipaka ya kazi ya kila moja katika hizo ilmu mbili. Mipaka ya tiba ipoje? Mipaka ya madawa ipoje?
Madawa yapoje?
Ni ulamaul muslimin, wanavyoni wa Kiislamu ndio ambao waliofanya tafsili baina ilmi tibbi wa saidala, baina ya masala ya tiba na masala ya ufamasia, ndio akaweka nani hapa tofauti katika sehemu hizi mbili.
Ufamasia. Tofauti hizo mbili.
Wafannanu mumarasata hadhihi lmihan, lakini kadhalika na akaweka fani, tena fani ambayo ilikuwa bora kabisa kutokana na ya aina ya ilmu hizi mbili na vile vyeo vyake, akaziwekea zina vyeo vyake katika masala ya tiba na vyeo vyake katika masala ya tafiti za madawa. Kuna taratibu zake, sio watu wanajiendea endea tu ili mradi kajua mlimao, majani ya mlimao yanatibu malaria. We hatari hiyo, lazima uwe na maarifa ya kutosha ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawasawa. Bal afradu laha muallifati, bali kadhalika na wakaweka zile muallifat, vitabu maalum vinavyohusu masala ya nini? Ya tiba, na vitabu maalum vinavyohusu masala ya madawa.
Ya tiba tu
Hawa ni ulamaul muslimin, wanavyoni wa Kiislamu ndio ambao waliandika vitabu maalum vinavyohusu masala ya tiba na vitabu maalum vinavyohusu masala ya madawa.
Kiislamu.
Naona haya mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo si mambo ya kukurupuka.
Ndio.
Ukiona tumekaa hapa katika studio zetu tunazungumza haya, hatuja kurupuka. Ni fani maalum, inataka watu maalum na inataka watu wasomeshwe na wafundishwe ili kuelewa kwa ufasaha katika fani hii ya tiba biidhnillah, na ndiyo Uislamu wenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wataala. Tayib.
Sikiliza maneno haya. Wa anshau saidaliyati munfasilatan an amakini tib, na ndio yani wanavyoni wa Kiislamu ambao walioanzisha hizi pharmacy, lakini kadhalika wakaanzisha maduka ya kuuza madawa, lakini kadhalika na wakatenganisha baina ya tiba na madawa. Sio kila anayeuza dawa anajua kutibu, hapa ieleweke, na sio kila anayetibu anajua madawa, bali yule ambaye anayetibu na kujua madawa huyu ni bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndio anajua kuuza madawa zaidi, hakika wataala. Naam,
Sasa anasema bwana mkubwa huyu, wakatengeneza yani maduka mbalimbali wa an amakini tib, katika sehemu zile za tiba, wahaddadu amakina listishfai wa turuqan lilwiqaya, na wakaweka njia mbalimbali za watu kujiponya kwa kupitia madawa yale baada ya kutambulika maradhi yao, na njia mbalimbali za kujikinga kutokana na maradhi baada ya kutambulika maradhi fulani yana tabia ya kuambukiza katika hali za namna hiyo.
kuangukiza.
Hawa ndio wana wa vyuoni ambayo inatakiwa na wewe upite katika njia hizi ili ufike katika malengo yalokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, wataala. Tayib.
Sikiliza maneno haya yake, anasema fakana minhu Ibnul Qayyim, alikuwa miongoni mwao ni huyu Ibnul Qayyim, sawa, wa Ibnul Baitar, na alikuwemo ndani yake katika hao wanavyoni wa Kiislamu Ibnul Baitar. Tunaanza kumtaja Ibnul Qayyim kwa maana kubwa kabisa. Wapo wanavyoni kabla yake wamefanya makubwa sana, lakini tunamtaja yeye kwa maana, meshanielewa.
Naam, naam,
Lakini Wabnul Baitar, na wapili katika wanavyoni wa Kiislamu ambao wameandika vitabu vya tiba wakaandika na vitabu vya madawa ni Ibnul Baitar wabnu Sina, na mwamba Ibnu Sina Walimamu Razi, na kadhalika Alimamu Razi, wa ghairuhum alkathir, na wengineo wengi sana wameandika vitabu vya madawa, yani kupitia katika mimea na hata kupitia kwa wanyama wa aina mbalimbali, hata ndege na mfano wa hayo, lakini kadhalika na wakaandika vitabu vya tiba.
mwamba huyo. Wengi mbali mbali.
Tukizungumzia tiba tunazungumzia maradhi na njia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib.
Wawajadna fi duwali lmutaqaddimati saidaliyatin ashabiyya yatawajjahu ilaiha الرؤساء والملوك ويتعامل معها كبار الأطباء المعترفين بأفضليتها ومقرين بجودتها والمقنين لعلومها. Sikiza maneno, na leo hapa nataka niishie hapa.
Tayib.
Anasema wawajadna fi duwali lmutaqaddimati saidaliyatin ashabiyatin. Kadhalika anasema na tumeona sasa katika nchi ambazo zilizoendelea hivi sasa, saidaliyatin, kuna maduka mengi sana ya madawa, tena ashabiyatin, maduka yenye ya madawa yaliyotokana na mimea, sawa.
Naam. Naam.
Yatawajjahu ilaiha ruasau walmuluk, wanakwenda katika maduka hayo watu wakubwa wakubwa na hata wafalme wanakwenda katika maduka ya madawa ya miti shamba.
Naam.
Wayataamalu maaha kibaru latiba, na wanafanya kazi hawa watu wa taaluma ya masala ya miti ambayo yenye kuweza kutibia maradhi. Kadhalika wanafanya kazi pamoja na wakubwa katika madaktari ambao wanatambua maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tena mu'tarifina biafdaliyatiha, ambao wanajua ubora wa hali ya juu katika haya madawa ya mimea. Wa muqirrina bijaudatiha, na wanakiri na kukubali uzuri wa matumizi ya haya madawa ya mimea. Wa muqinina liulumiha, na wanayaqini, wanaamini kabisa kutokana na ilmu ya mimea hiyo katika hali za namna hiyo.
Mimea.
Wama nuqaddimuhu fi hadha alkitabi, sikilize mwamba anasema na yale ambayo tumeyatanguliza katika kitabu hiki, huwa taarifun mubsitun lihadhihi al-a'shab, kwa maana ni taarifa fupi sana kutokana na mimea hii. Taarifa yenyewe ipoje? Wa hiya maalumatun amma, nayo ni maalumati yaliyokusanya mambo yote. Wayakfi an aqula, anasema mwamba al-ustadhu ad-Doktor Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, anasema na inatosha mimi kusema hivi, inna likulli ashabin min hadhihi al-a'shabi 150 madda fa'alatun tatakamalu wa tataazaru ma'a ba'dhiha ba'dan.
As-Sayyid. Tayyib.
Anasema inna likulli ashabin, hakika ina una kila mmea, min hadhihi al-a'shabi, miongoni mwa mimea hii ina nini? 150 mada, ina mada maadini yasiyopungua 150 faala, tena yenye utendaji ambao tatakamalu, unaokamilika kabisa, yani hauna mapungufu ndani yake.
50. Imekamilika.
Tayib, watataazaru maa ba'dhiha ba'dha, na upeana nguvu mimea huu unapokutana na mmea mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Anasema walau afradna likulli ashabatin, lau kama tungeandika kila aina ya mmea mmoja tukauachanisha wenyewe tukaandika wenyewe namna ulivyo, basi likulli ashabatin kitaban kamilan, basi kila mmea una uwezo wa kutoa kitabu kamili kabisa. Tena natahadathu fihi anil mawadi lfaalati biha walmanafii walmadar, tungeweza kuongelea ndani yake kukawa na maadini ambayo ndani yake yana utendaji wa hali ya juu na ina manfaa na wakati mwingine ina madhara katika hali ya aina moja au nyingine. La afnaina al-umra Na kama tungetaka kufanya hivyo tungemaliza umri wote. Wa malana miati almujalladat, lakini kadhalika na tungejaza mamia ya mijeledi, tungejaza. Lanatahaddathu an hadha alilmi, na linatahaddatha an hadha alilmi, ili kuzungumzia katika ilmu hii alladhi nakhtasiruhu lakum, ambao tumeandika kwa kufupiza tu kwenu nyinyi. Fi hadha alkitab, katika kitabu hiki. Wa tilka alhalaqatu allati shahadtumuha, lakini kadhalika na haya masomo ambayo mmeyaona humu katika kitabu hiki.
Naam.
Wasaufa nataaradu fi hadha alkitabi 90 ashaba, tunachoeleza si katika kitabu hiki ni mimea 90 tu.
Basi.
Tena 90 yenyewe natahadathu anil ashabati wa mukawanatiha, tunazungumzia mimea na namna inavyoota, sawa, wasifatiha, na sifa zake, wa mautiniha, na maeneo yake.
Yake.
Kuna baadhi ya mimea inapatikana Afrika, ukienda Asia hauipati. Kuna baadhi ya mimea inapatikana Ulaya, ukienda Amerika hauipati.
Upati.
Ndio maana mwamba anasema tutakuwa tukikuelezea na maeneo yake hiyo mimea inapopatikana kwa wingi, ili uende huko ukaipate ile mimea nawe uanze kuifanyia tafiti, mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora. Wa khasaisiha, na siri zake. Unajua kila mmea umebeba siri, eh? Sasa zile asrari zake adawaia za uponyaji, wa murakibatiha alkimiaia, lakini kadhalika na imeambatana na kemikali za aina gani. Humu katika kwa mwamba wa al-ustadhu doktor amebainisha kila kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa manafiiha wa madhariha, lakini kadhalika na manufaa yake na madhara yake, in wujida, kama yapo hayo madhara na kama yapo hayo manufaa.
Kila kitu.
Wadhalika nadirun, na taaluma hii ni nadra sana, si kila mtu anaweza kuwa nayo na wala si kila mtu anaweza kununua kitabu dukani akakaa akajisomea.
Sana. Hapana. Naam.
Kuna mtu mmoja al-akhi Sheikh Ahmad, huyu ni mwamba, yeye amesoma pale Al-Azhari miaka 9, kisha baada ya pale alienda Madina akapiga miaka 6, kisha baadaye akarejea hapa.
Naam, doktor. Naam. Allahu akbar.
Ni mtu ana fani nzuri sana, lakini kuna mtu alimwendea na kitabu hiki Tisuna Ashaba, kaambia shekhe, mimi nataka unifundishe hiki kitabu.
Mashaallah.
Kaambia sawa, hamna shida, njoo tusome. Basi akawa anamsomesha yule bwana, namfundisha hiki kitabu. Lakini yule bwana anasema, nilichokuwa nashangaa, yule bwana ni mzuri sana wa lugha, lakini kinachoshangaza ni kwamba huyu bwana kuna, yani kila baada ya mstari mmoja atakuwa kuna neno ambalo lina mushkili, anaweka alama hapa, ile neno sijalijua lina maana gani. Anakwenda mstari wa pili, weka alama, ili neno sijalielewa pale linakusudia nini. Weka mstari, ili neno sijalielewa pale linakusudia nini. Mwisho yule bwana akamwambia, bana, hichi kitabu mimi sikiwezi, sikiwezi kabisa, tafuta watu wenye fani.
Naam.
Yule bwana akanifata mimi na kitabu hiki Tisuna Ashaba, akanambia shekhe, nataka kusoma hiki kitabu.
Naam.
Nikamwambia sawa. Akaja, nikawa namsomesha. Sasa yule bwana akawa na mambo mawili. Jambo la kwanza anashangaa, anasema yule bwana miaka 9 Al-Azhari, alafu miaka 6 Saudia, alafu hichi kitabu kinamshinda, na wewe unatereza katika kitabu hiki kama vile maji, inakuwaje? Nikamwambia unajua iko hivi, sisi wanadamu hasa katika dunia ya sasa hatutaki kukubali ya kwamba kila mtu na fani yake.
Fani zake.
Hilo ndo tatizo kubwa. Yaani mtu kasoma fiqhi kidogo tu anataka aje akosoe au anataka na yeye awe ni mwanatiba. Huo ndo mtihani mkubwa.
Tatizo hilo. Naam, kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia yule bwana ana fani zingine, ndio maana ukimpelekea masala ya mustalah anagonga vizuri sana.
Kabisa.
Mpelekee masala ya yani njoo katika masala haya ya fiqhi anagonga vizuri kabisa.
Na maana ndio fani yake hiyo.
Masala ya usulul fiqhi anagonga vizuri sana. Lakini ukimleta hapa kuna maneno yatakuwa kwake ni shida. Kwa nini? Kwa sababu hii ni fani ya watu fulani.
Watu wengine.
Kwa hiyo basi bana, nilivyokuwa nampitisha ananishangaa mara mbili mbili, nasema Sheikh bana, we sijui tu ni mtu wa namna gani. Nikasema alhamdulillah. Umesomea wapi? Nikamwambia zile njia nilizopita katika kusoma. Subhanallah, anasema mashallah, Basi tukasoma kitabu mpaka tukakimaliza, hatukuwa na mushkil sehemu kwamba hapa hii sijui, hatukuwa hivyo.
Mashaallah. Piga mstari.
Kwa hiyo ni fani hizi, kwa hiyo lazima watu wafahamu kitu cha namna hiyo. Namalizia hapa, anasema hii ni jambo nadra sana.
Naam.
Wayakunu ghaliban min alafrati fi tanawuli hadhihi alashab, na mara nyingi sana madhara yanaweza yakajitokeza mtu anapozidisha matumizi, hata kama yanatokana na mimea hii ya mitishamba.
Mimea hii.
Ukizidisha lazima kuwe na madhara.
Matatizo.
Ndio maana mwamba akasema lazima mtu awe anajua ni kiwango gani cha dawa inatakiwa mtu atumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mwisho akasema wa innana la na'ni kama dhakarna anna hadha alkitaba yaghna ani tabibi au saydaliyati almadrasiya fahiya adwiyatun mukmilatun laha وقد وردت إلينا أسئلة كثيرة وجدناها من الفائدة تصنيف الباب الثاني من الكتاب وتقسيمه مرضيا مع إجمال الأسئلة التي تكون إجابتها تفيد أكبر عدد من الجمهور لتعم الفائدة والنفع إن شاء الله تعالى والله تعالى من وراء القصد وهو يهدي السبيل. الأستاذ الدكتور Abdul Basit Muhammadu As-Sayyidi.
As-Sayyid. Tayyib.
Huu ulikuwa ni utangulizi wa mwamba huyu ambaye si mwingine ni bwana mkubwa al-Ustadhu ad-Doktor Abdul Basit Muhammadu As-Sayyidi.
Bas Muhammad As-Sayyid.
Sasa hii tumeanza utangulizi al-akhi Sheikh Ahmad.
Tayyib. Naam.
Katika darsa linalokuja sasa ndo tutaanza kuyaona haya aliyoyasema.
Naam.
Hapa kuna ashamru, sawa, hii darsa la kwanza. Kuna albardaqush darasa la pili. Lakini mimi napenda sana na nimetamani sana kwenda kwa haraka katika kuisoma hii Arrumanu. Hii ndio tutakwenda kuitazama biidhnillah, njia zake Mwenyezi Mungu kaweka nini na vipi inaweza kukusaidia wewe hapo ulipo katika maradhi gani, kwa utaratibu gani, kwa kiwango gani, na unaweka nini katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah. Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Lake neno la mwisho amesema kwamba yeye atataka moja kwa moja kuingia katika darasa linaloitwa Ar-Rumani, kwa sababu humo yawezekana kuna majambo makubwa ambayo wewe ukiweza kuyapata utaweza kuifahamu na kuijua afya yako kiundani kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu mtazamaji, naamini hapa sasa umeweza kufahamu utofauti wa hivi vitu viwili na hizi fani. Ni vyema kabisa, ni bora uulize ambao wenye fani zao, na usikurupuke kwenda kwa mtu ambaye si fani yake. Mwisho wa siku utazidishiwa dozi, utapewa dawa sio, na utakuja kuhangaika na kuja kuidharau dawa haina msaada, kumbe ndio dawa ambayo ina msaada, lakini huo msaada uliopatiwa wewe sio pahala pake. Inawezekana ni maradhi ya aina nyingine katika dawa uliopewa wewe. Dawa ambayo unatakiwa upewe wewe ni dawa tofauti na hiyo uliopewa. Ndio utaratibu uko hivyo. Hivyo basi, mimi nikushauri ndugu yangu, kila unapotaka kusudia kwenda kwa tabibu, ingia kwanza kwa tabibu na umuulize, ingia katika zile sheria zake tu, muone kabisa huyu ni tabibu kweli anaweza kunihudumia mimi. Usikurupuke tu, hata kama unazidiwa basi mimi nikienda pale nitasaidia. Hapana, ingia katika utaratibu maalum. Na hata hii Qur'an watu wanaenda kuitumia tumia tu, lakini upo utaratibu wake. Daktari hapa Muhammad na Abdul Basit Muhammad Said atafafanua vizuri hapa. Na katika mujibu wa Qur'ani. Hapa tulikuwa katika jambo muhimu sana, na nakwambia tuishikilie tu neno la Qur'ani na Sunna. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hapa ndipo kuna maalumati makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tulikuwa katika utangulizi wa kipindi hichi bora kabisa, naamini katika kipindi ambacho kinachokujia hivi punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende tukaangalia Irrumani ni nini. Hapo watch out part 2, hapo ndo tutakapokuja kuona mambo mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya yote nikukumbusha kwamba ofisi za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah zinapatikana hapa hapa katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dar es Salaam, hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, moja kwa moja, au mtafute kupitia namba hizo unazoiona katika skrini yako hapo, moja kwa moja ataweza kupa anwani na maalumati bora ili wewe uweze kupata utaratibu uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika hapo ofisini kwake uweze kupata mwongozo mzuri na mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahil karimu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wewe ambaye unatamani kufika kwa shehe hapa Kizuiani, ramani ni moja tu kwa wale ambao Wanaotokea mjini, yani hapa namaanisha Manzese, Kariakoo, Ilala na vitongoji vyake, basi ukishuka hapa Kizuiani upande wako wa kushoto ambao unashuka hatua zake mbili tatu, ndipo ambapo unapofika moja kwa moja kwa Shehe Yusuf Diwani. Lakini pia kwa wale ambao wanaotokea Mbande, Kisemvule, Mkuranga, kule kote Chatembo na vitongoji vyake, unataka kufika kwa shehe, basi upande wako huo huo pia wa kushoto ambao unashuka, vuka barabara, utavuka barabara, ndipo ambapo utaiona barabara nyingine ambayo inayokwenda mtaa wa Jeshini. Hapo ndipo ambapo utaiona barabara ya Jeshini, utatiririka nayo taratibu. Baada ya hapo utaona nyumba nyeupe yenye nakshi yenye kupendeza, hapo hapo gonga tu hodi, utakaribishwa. Sheikh Yusuf Diwani anapatikana Kizuiani hapa hapa Mbagala. Kwa mawasiliano zaidi
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.